Ambao tumeona ukigonga vichwa vya habari hivi punde. Hayo na mengine mengi utakuwa unayapata hapa, mpenzi mtazamaji, na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na hili ambapo visa vya kudhulumiwa kingono kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 18 vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Vihiga, huku idara ya mahakama ikianzisha mwezi wa huduma kwa watoto kwa lengo la kutoa ufahamu dhidi ya haki zao. Akizungumza katika mahakama ya Vihiga, Hakimu Rose Ndobi amefichua kuwa kwa mwaka mmoja uliopita mahakama imeshughulikia kesi 58 za kesi kama hizo, nyingi zikiwaathiri watoto. Wakazi katika eneo hilo wametakiwa kuwajibika na kuzingatia usalama wa watoto wao na pia utoaji wa elimu ya afya ya uzazi ili kuwalinda watoto wao dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Ambazo zinafailiwa kwa sasa, Chief Justice ameweza kureduce filing fees na huenda hata hivi karibuni ikaweza kukua bure.
Wazazi, nikiwa mmoja wenu, nasema kwamba kwa wakati mmoja au mwingine tumefeli, hatupati muda na watoto wetu ili kuwaeleza kinagaubaga ya kwamba sehemu hii ya mwili inaitwa hivi na sehemu hii nyingine inaitwa hivi. Manake ukimweleza huyu mtoto atakuwa akijua. Na mimi husema mtoto anapokuwa, mweleze basi, these are your private parts, isn't it? And nobody should touch them.
Hii maneno unajisi imezidi. Mimi hakuna kitu nafanya katika koti yangu hapa Vihiga ya High Court isipokuwa tu kudeal na maneno ya watu kunajisi watoto ama watu kubaka watu wengine na kuibaiba, na pia maneno ya kuua kwa sababu ya sijui mtu amechukua kuku yako, amechukua bata. Hizo si vitu unastahili kufanya uweze kwenda kwa jela miaka nenda miaka rudi.
Na sasa